Leo ni siku ambayo tumeamuka asubuhi na mapema, natafuta viazi hapa hivi bana. Apart from kuimba, tuko na vitu mingi tunafanya katika, unajua huwezi imba tu peke yake.
Na mimi siwa naona uimbaji iko na pesa. Kuna haja gani tena kushika matope bwana, ndugu yangu?
Uimbaji, najua watu wanadhani pesa, kuimba tu kuimba tu, utalala njaa ndugu yangu. So mimi niliona nitafute shamba at least ni invest pia kwingine.
Na tutalala njaa.
Niko na nimepanda hapa mahindi, hapa ninavuna viazi leo, at least niweke kwa nyumba itakuwa poa sana. Yeah, apart from that tunafanya ukulima na mifugo, makuku, vitu kama hizo. Yeah, itakuwa poa sana kabisa. Huwezi tegemea usanii peke yake, utalala njaa ndugu yangu. Kuna nyumba inafaa ilipwe.
Ai, na vile mimi eh.
Eh,
Na vile mimi nilikuwa nafikiria hata mimi niingilie muziki juu naona wanamuziki wanaishi maisha ya starehe, wana pesa, wana magari.
muziki bana, muziki si rahisi bana. Unawekewa, utastukia umeanza kuweka pay bill uchangiwe.
Nikiwa mwimbaji?
Eh.
Hapana bwana.
So unaona sasa ni viazi mimi navuna hapa leo. At least nione kama nitajia debe niweke kwa nyumba.
Unajua ukiwa mwimbaji umeunda jina na ukiunda jina hiyo ni pesa.
Ai.
Eh.
Wasanii wanateseka Kenya bana. Sasa unaona tu wasanii hapo ni wako na peer pressure, wamekomboa magari, hawana kitu bana. Mimi nimechunguza wasanii wengi hapa Kenya they are struggling with life. So mimi naambia Wakenya wenzangu, wasanii wenzangu, usifanye tu usanii peke yake. Fanya ukulima, fanya vitu zingine, tafuta kazi, invest kwa biashara, fanya vitu zingine. Usikuwe tu wewe ni goigoi, kazi yako tu ni kuenda studio kuimba peke yake, utalala njaa. Kama mimi nimeamua nifanye ukulima, mimi najua nimekaa kwa game for 6 years. So I understand this life, I understand music itself. Iko na changamoto kubwa sana. People see you out there, they think uko fiti, unang'ara, lakini maybe umelala njaa. Si rahisi.
Na wewe ni mwimbaji.
Na wewe ni mwimbaji, mpaka unatembea mguu kutoka town mpaka nyumbani na umetoka show. So si rahisi bana. Unaona sisi tukilima hapa si mchezo.
Si ati umekosa kazi ya kufanya.
Si ati nimekosa kazi ya kufanya.
Unajua ni kwa nini?
Shamba at least sasa unaona ukivuna vitu kama hizi inakuwa poa sana. Ha? At least usanii ukichanganya na ukulima na vitu zingine na mabiashara inakuwa fiti sana.
Maisha inaenda sawa.
Na maisha inaenda sawa.
Na nikuulize, uko na mifugo
Mifugo niko nazo.
zenye umefunga hapo kwa barabara ni zako?
Ni zangu hizo ni mbuzi.
Nimeona mandume kadhaa huko.
Nimeona sasa niliamua bana nifanye ukulima bana juu sasa hii maisha bana.
So tuseme Disemba tukikutembelea hatuwezi kosa supu.
Supu iko kila mwaka lazima nichinje mbuzi at least ya kusherekea, pia naita wasanii wenzangu. Yeah.
Sasa hiyo tutakuja.
Na familia yangu ambao watu ambao wananipenda, marafiki pia tunasherehekea pamoja, tunajumuika pamoja. At least maisha inasonga. Hatuwezi kaa kigoigoi hivi hivi. Miaka inaenda tunazeeka with nothing. So wasanii tujaribu kufanya vitu zingine apart from music. Let us focus on other things.
Na nikuulize, uko na mpoa?
Mpoa. Niko na mpoa, mpoa ni muziki.
Unasema nini?
Mpoa ni muziki sasa.
Unamaanisha nini? Sikuelewi.
Si, yani mpua.
Eh. Si lazima kuwe ule mtu mwenye anakutuliza mawazo.
Ah, mi sijui sasa.
Eh.
Mi najua sasa mara mingi ni kulala naamka niko busy sasa sijui. Sijui kama niko naye ama sina, sijui sasa.
Ama wewe ni baadhi ya wale wenye mbavu yao bado hawajazaliwa.
Mi ni kama nilikaa hivi nikauliza Mungu nikaona ni kama hajaniundia mbavu yangu.
Eh.
Ni kama nilihesabu zangu usiku nikaona ziko zote.
Ama umeweka interest yako yote kwa uimbaji.
Hapana, nilihesabu, najua Mungu alisema ametoa mbavu moja yangu.
Ndio sababu.
So nilihesabu jana nikaona nikaa ziko zote. So it means ni kama Mungu hajatoa mbavu yangu. So leo nataka niombe Mungu leo usiku anitolee, atoe mbavu moja aniumbie mtu fulani.
Hapana. Eh.
Juu nimetafuta mapenzi nikaona nitazeeka nikitafuta, nikuumizwa.